Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji, mimi ni Dr. Nature na kukaribisha sana katika somo hili ambalo tunajifunza punyeto inavyoweza kupunguza nguvu za kiume. Hapa ninakwenda kuzungumza muunganiko wa kisayansi ambao unapelekea mtu kuweza kupungua nguvu za kiume kutokana na kitendo kichafu cha punyeto. Kwa kawaida sehemu ya maumbile ya mwanaume kuna neva ambazo ni neva za fahamu zinaitwa parasympathetic nerves. Kwa kawaida kuna neva ambazo zinahusika na matendo ambayo sio ya hiari, yani autonomic system, ambayo neva hizo zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna parasympathetic system, alafu pia kuna mfumo wa neva za sympathetic. Lakini kwenye maumbile ya mwanaume kuna sympathetic system, I mean parasympathetic system ambayo ndiyo inayohusika na kufunga valve, ambayo ile valve inahusika na kuruhusu shahawa iweze kutoka kwenye tezi, kwenye prostate na kwenye vesicle kwenda kumiminika na kwenda kwenye sehemu ya uke wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia parasympathetic inahusika na kuhakikisha kwamba uume unasimama barabara wakati wa tendo hilo. Kwa hiyo hivyo mtu anapokuwa akifanya punyeto mara kwa mara anajaribu kuzidhoofisha hizi nerves. Yaani ni kwamba unapokuwa unafanya punyeto kila siku kuna kiwango fulani cha kusisimuliwa cha parasympathetic ambayo kiwango hicho kikifikiwa ni kwamba zile neva zitakuwa zinapeleka taarifa kwenye ubongo kwamba tayari sasa zimesisimuliwa kiwango cha kutosha kuweza kutoa taarifa kwa ubongo kwamba mwili uko tayari kwa ajili ya tendo hilo. Lakini unapokuwa unachua sehemu ile mara kwa mara, ni kwamba ile level ya kupandisha au level ya kusisimua inapanda. Kwa maana yake itahitajika kuchua au kusisimua kwa kiwango kikubwa zaidi kabla ya ile taarifa ya kutosha kuweza kupelekwa kwenye ubongo kwa ajili ya tendo hilo. Maana yake ni kwamba kila unapokuwa unafanya kujichua mara kwa mara, unakuwa una stimulate mfumo wa parasympathetic acetylcholine system, ambayo huo unafanya kuzalishwa kwa wingi sana kwa homoni za uzazi, yani testosterone. Alafu zile hormones zinapeleka zile hormones zinahusika sana na swala zima la tendo la ndoa. Lakini pia kuna kuwapo na uzalishwaji wa neurotransmitter, yani vipeleka taarifa, ni vimolecule vidogo sana ambavyo vinahusika na kupeleka taarifa katika mwili, ambavyo ni serotonin, dopamine pamoja na acetylcholine. Sasa hivi vitu vyote viwili, hiyo homoni ya uzazi pamoja na hivi vipeleka taarifa, vinapokuwa vinazalishwa kwa mwingi sana katika mwili, vinakwenda hadi kwenye ubongo na kusisimua ubongo uweze kuhakikisha kwamba mwili kupitia adrenal gland unabadilisha dopamine kuwa norepinephrine na epinephrine inabadilishwa kuwa epinephrine. Kwa hiyo katika mfumo huu wa kubadilisha dopamine kuwa epinephrine na epinephrine na norepinephrine kuwa epinephrine, inasababisha mwili kutoka kuwa katika hali ya parasympathetic hasa katika yale maumbile na kuwa na hali ya sympathetic. Kwa hiyo maana yake ni kwamba zile kazi ambazo zilikuwa zinasimamiwa na parasympathetic system, yani za kufunga valve ili shahawa zisitoke bila kutawaliwa na kusimamisha uume, manake hizo kazi zitadhoofika sana na zinaweza zikaacha kabisa kufanya kazi. Manake sympathetic system inapoanza kufanya kazi ni kwamba sasa mtu anaweza akajikuta shahawa zinatoka tu muda wote, yani kavaa tu kama kawaida asubuhi, lakini baadaye mchana anakuja kujikuta ameshaloana tayari, kwa sababu tayari sympathetic inafanya kazi na zile valve zimeachia na zinaenda tu zinamwaga zenyewe. Au kama hazijaathirika kiasi hicho, ni kwamba wakati wa tendo la ndoa mwanaume huyu atawahi sana kufika kileleni, kwa sababu atafanya tu kidogo ndani ya dakika chache, au akienda tu mara mbili mara moja, unakuta tayari ameshamwaga na hawezi akaendelea tena, kwa sababu mwili wake upo katika hali ya sympathetic sana, ukilinganisha na hali ya kawaida ambayo tumeizoea ambavyo inavyotakiwa kuwa, kwa maana ya Parasympathetic. Lakini pia mwanaume huyu atashindwa kusimamisha maumbile yake kwa sababu parasympathetic ndio inahusika na kusimamisha, lakini sympathetic inahusika na uume tu wenyewe kuwa umelala. Kwa maana yake ni kwamba mtu mwenye sympathetic system ambayo imetokana na punyeto ambayo imekuwa more activated, ni kwamba yeye atakuwa hawezi kusimamisha na hivyo hawezi tena kufanya tendo la ndoa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunapokuwa tukilizuia tendo la punyeto kwamba ni baya, kuna kuwepo na muunganiko wa kisayansi ambao ni mkubwa kabisa ambao unasababisha matatizo kama haya kuweza kutokea. Lakini pia parasympathetic system inasaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba hiyo homoni ya uzazi, yani testosterone, inapokuwa inamwagwa, homoni hiyo inatumika katika kuzalisha nguvu, yani bioenergy ambayo inahusika na kusimamisha hiyo misuli. Kwa maana yake mtu mwenye sympathetic system ambayo imekuwa more activated kwa sababu ya punyeto, ni kwamba yeye sasa hataweza kupata hiyo energy, yani bioenergy kwa ajili ya misuli ya uume kuweza kusimama. Kwa hiyo maana yake watu wenye shida kama hizi wanaweza wakapatiwa dawa, yani testosterone, dawa ambayo ina testosterone, ambayo ile testosterone itahusika na kuweza kutengeneza, kutumika kama bioenergy source ili kuweza kuzalisha ile nguvu kwa ajili ya maumbile kuweza kusimama. Lakini pia katika chaneli yetu hapa nimeshatoa video ambayo inaelezea zoezi ambalo linaweza likakusaidia kama umeshaathirika na punyeto kuweza kuhakikisha kwamba unarudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo ni zoezi ambalo unaweza kulifanya kwa ndani ya wiki 6. Lakini pia kuna watu ambao bado wanahitaji dawa kuweza kuwasaidia kuweza kuendelea. Pia unaweza dawa ukazipata, lakini kabla ya kupewa dawa lazima upewe ushauri madhubuti kuhakikisha kwamba, kwa sababu dawa ninazozitoa mimi sio dawa ambazo zimezoeleka kila siku kwamba za kuongeza maumbile, si za kuongeza nguvu za kiume, hapana. Ni dawa ambazo zinahusika na kuweza kuhakikisha kwamba kulingana na tatizo ambalo unalo kuweza kukusaidia kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaiangalia video hiyo ya zoezi limeandikwa zoezi moja ambalo linaweza likaokoa ndoa yako. Unaweza ukasearch alafu ukaangalia, lakini pia unaweza ukawasiliana na mimi pia kuweza kupata ushauri wa karibu zaidi pamoja na matibabu. Ni kwamba kitu cha msingi zaidi, epuka sana sana, achana kabisa na punyeto kwa namna na kwa gharama yoyote ile, itakusaidia sana kuweza kuwa salama. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu, kwa sababu ukisubscribe kila video ambayo nitakuwa ni upload kwenye channel yetu kwa ajili ya mafundisho ya afya utakuwa unapata taarifa na kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kuangalia. Lakini pia unaweza ukalike, ukashare video yetu kwa watu wengine pia nao wajifunze. Lakini kama una swali au una maoni unaweza ukaniandikia kupitia comment hapa chini, alafu nitajibu comment zenu zote. Mimi ni Dr. Nature, karibu sana katika channel yetu.